Karibu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, kituo ambacho nakipenda zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tunaanza kanda hii na habari za tanzia, na ni vizuri nikupashe kwa sababu ni mimi niko hapa kwa minajili ya kuweza kukupasha, na wewe lazima uweze kupata taarifa. Tunaambiwa kwamba watu 21 wameweza kufariki jioni ya siku ya Ijumaa tarehe 8 Agasti mwaka 2025 katika kaunti ya Kisumu. Tunaelezwa kwamba basi ambalo lilikuwa linatoka mazishi liliweza kupinduka na kuanguka katika roundabout ama mzunguko ambao unaitwa Coptic Roundabout Kisumu Kakamega Road. So hii basi inaonekana kwamba ilikuwa inakuja kwa kasi, ikageuka hivi, ikaenda kuzunguka mzunguko ama roundabout ikiwa kwa spidi, ikachapa chini na kuangalia juu, na watu 21 wamethibitishwa kufariki, na haya ni kulingana na Nyanza Region Traffic Commander Peter Maina ambaye ameweza kutoa taarifa hizo. Kando na hayo, mpenzi mtazamaji, tuachane na hayo sasa, turudi kwenye mada kuu. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akiheshimika katika taifa letu la Kenya kwa miaka mingi sana. Raila amekuwa na umati mkubwa sana wa kumfuata, kila ambacho anasema wanamfuata. Yaani imekuwa ni kama phobia. Raila has some phobia. Akisema kwamba twende left, wanaenda left. Akisema twende right, wanaenda right. Kuanzia 2002 mpaka sasa hivi, mpaka uchaguzi uliopita, Raila alikuwa anakohoa, watu wanafuata. Lakini Raila wa sasa hivi ufuasi wake ama umaarufu wake umeanza kupungua kutokana na kwamba aliamua kufanya kazi na Rais William Ruto. Wananchi wamekasirika sana, ni wachache tu ndio wanafuata Raila, lakini umati mkubwa wa Wakenya, halaiki kubwa ya Wakenya inakataa hatua ile Raila Odinga aliweza kuchukua. So mnamo siku ya Ijumaa tarehe ni 8 mwezi ni wa Agasti mwaka 2025, Raila Odinga alikuwa na ama aliweza kuhudhuria mazishi upande wa Homa Bay, na akizungumza kwenye mazishi hayo yake mwanasiasa Phoebe Asiyo, Raila alisema kwamba yeye hajutii kuungana na William Ruto na hakuna kitu ambacho mtafanya. Alifanya hivyo akijua kwamba anaenda pahala pazuri. Namba 2, Raila Odinga anasema kwamba William Ruto na yeye waweze kupewa wakati wafanye kazi. Wananchi msipige kelele sasa hivi mkisema kwamba wamepandisha mafuta. Raila anasema kwamba msipige kelele wamepandisha unga. Raila anasema kwamba msipige kelele eti kwamba kazi zimekosekana. Ngoja hiyo kelele mkuje kupiga 2027. Huyu Raila wa sasa hivi sio ule ama sio yule Raila wa kutoka 2002, 2007, 2013, 2017, 2022. Huyu Raila amebadilika.
I want to invite somebody to tell me their own solution, how this would have been solved. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here we are today. I do not regret what we did. We are here as Kenyans today. We know where we were coming from. We were in a very serious situation sometime last year. Everybody knows where we were. There was a possibility of Kenya degenerating into a failed state like Somalia, like Sudan today.
People who do not understand history talk very easily. But ask them, tell them, what happened in Libya? What happened in Egypt after the Arab Spring? What happened? Why was the Tahrir Square crowd not able to move in and take the government and form a government? Where do you have a military regime in Egypt today after the Arab Spring? Even Tunisia. People do not really understand. That is why they make it very simple and it's very easy for them to write articles in newspapers. I read them, I just laugh. They try to trivialize what was a very serious situation. What we have today is basically something that was we were forced into because of the circumstances that were existing at that time. I want to invite somebody to tell me their own solution, how this would have been solved. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here we are today. I do not regret what we did. The naysayers give us space, give us room, give us, and judge us in 2027. And we've said this is going to remain in place up to 2027. After that, we will see where we go to. Even if you are saying one term, one term, one term, so what? The Kenyans who will decide the term, and we will see where we want to go. I am confident when that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele. Piga kelele namna hiyo, bwe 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 bweka tu. Kunguni hiyo ni kama hiyo ngurumo ya chura. Ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us.
Umeweza kumsikiliza? Mimi niliketi chini nikamsikiliza mpaka hata nikashangaa. Nikajiuliza, huyu ni yule Raila mwenye amekuwa akitetea haki za kibinadamu? Huyu ni yule Raila Odinga mwenye amekuwa akisema kwamba katiba ifuatwe. Kama serikali imeshinda ifanye kazi na mrengo wa upinzani ufanye kazi yao. Nikajiuliza, huyu ni yule Raila mwenye anasema kwamba katiba ifuatwe kwa sababu aliingia kwa serikali kupita mlango wa nyuma na sasa hivi yuko ndani, na unamsikia akisema kwamba give us time, kumaanisha he is one of the government leaders, so give them time. On the other side, Raila sometimes anakuja anasema kwamba yeye hayuko kwa serikali, na sasa hivi anasema kwamba give us time. Let me ask you ladies and gentlemen, ni wakati upi huu ambao serikali itapewa ndiposa iweze kutosheka nao? Kwa sababu William Ruto alipewa contract ya miaka 5 na wananchi. Tayari miaka 3 imekamilika. Huu ni mwezi wa 8, tunaenda mwaka wa 4. Na Raila Odinga anasema kwamba tuwape wakati. Kama hii miaka 3 William Ruto hajaweza kutimiza chochote, kama hii miaka 3 William Ruto hajaweza kufanya kazi, hii miaka 2 ndiyo ataenda kufanya kazi? Kwani miaka 3 alikuwa anafanya nini? Anasema kwamba tumpe wakati afanye kazi miaka 2. Raila amekasirisha wananchi. Raila amekasirisha wananchi, wananchi ambao walikuwa wanamuamini, wananchi ambao walimpigia kura wanajuta. Wanasema kwamba mzee bana, huu si mkondo mzuri ambao uliweza kufuata. Huu si mkondo mzuri ambao uliweza kufuata. Kumbuka kwamba vijana wengi waliuawa. Huu si mkondo mzuri ambao umeweza kufuata. Lakini kulingana na Raila Odinga, yeye anasema kwamba hajutii kivyovyote kuungana na William Ruto. Wali decide kuweza kuungana na William Ruto.
Na anasema kwamba muache kupiga kelele sana, muache kupigia serikali kelele. Si umemsikia akisema? Muache kupigia serikali kelele, muwapee wakati wafanye kazi. Eti 2027 watawaletea majibu. Majibu gani haya? Kipindi ambapo mkaguzi wa hesabu za serikali anatuambia kwamba bilioni 11 zimeweza kuporwa kutoka kwa serikali. Bilioni 11, sio milioni mpenzi mtazamaji. Bilioni 11 zimeweza kutoweka kutoka kwa serikali. Raila asungumzii hilo. Kitu ambacho anazungumzia, muache kupiga kelele, muwapee wakati wafanye kazi. Lakini bilioni 11 zinazidi kupotea kutoka kwa tovuti ya eCitizen. Raila anasema kwamba muache kupiga kelele wakiendelea kuongeza bei ya mafuta. So anasema kwamba hata wakiongeza bei ya mafuta mnyamaze, msipige kelele, watawaletea majibu 2027. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuchochea mpaka wananchi kuweza kukasirika na hotuba yake Raila Odinga? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Raila Odinga atakuwa president wakati mmoja, angalau mambo ya presidency itoke Mlima, itoke Rift Valley, at least kuje Nyanza. Kuna wale ambao walikuwa wanamuaminia Raila kwamba 2027 ni wakati wako baba, utashinda kiti cha urais. Lakini kulingana na mkondo ambao ameweza kuchukua, ameamua kukua mtu wa mkono wake William Ruto. Badala ya kuweza kupigania kuwa rais, ameamua kuwa mtu wa mkono wake William Ruto. Hicho kitu ndicho kinawakasirisha wananchi, kwamba walikuwa wanaamini kwamba at least kipindi kimoja Raila atakuwa rais. Lakini sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, Raila Odinga ameweza kujiunga kwa serikali na atamuunga William Ruto mkono aweze kuwania duru ya pili. So hawa ambao walikuwa wanaamini Raila kwamba atakuwa rais wako kwenye njia panda, wamekasirika na maoni ambayo Raila Odinga ameweza kuyatoa, eti kwamba mkimye, serikali ifanye kazi, eti kwamba hajutii kuweza kujiunga na serikali. Number 2, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi wanakasirika na Raila Odinga, ongezeko la bei ya mafuta. Imagine mafuta yanazidi kuongeza bei ya petroli. Upande mwingine Raila Odinga anatuambia tukimie, tusizungumze, tusubiri 2027. Imagine haya mafuta ndiyo yanafanya kazi kwenye usafiri, kwenye mashamba mbalimbali, kwenye industries na mambo mengine. Sasa mafuta yakiongeza bei, bei ya chakula inapanda, nauli inapanda, na hivi viwanda ambavyo vinatumia petroli navyo vitajaribu kuongeza bei angalau wasiunda hasara. Sasa hicho kitu ndicho kinawakasirisha wananchi. Number 3, kuna vijana ambao waliweza kuuawa 2023 kipindi cha maandamano ya Azimio, wakisema kwamba wanataka servers ziweze kufunguliwa. Walikuwa wanaamini kwamba Raila Odinga aliweza kushinda uchaguzi na William Ruto hakuwa rais, bali Raila Odinga ndiye aliweza kushinda na yeye ndio rais. Wakaandamana, wakapigwa risasi, wakafa. Sasa familia zao kipindi ambacho wameweza ama kipindi ambapo wameweza kuona Raila akizungumza haya, wamekasirika sana. Walikuwa wanaamini kwamba yeye ndiye rais, ameshinda kiti cha urais na servers zingefunguliwa. Mpaka sasa hivi servers hazijawahi funguliwa na Raila ameweza kuamua kuwa mtu wa mkono wa William Ruto. So wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Raila Odinga ameshinda ndio hao wananungunika, wanajiuliza, yani kutoka rais uende kuwa mtu wa mkono. Number 4, ukosekanaji wa ajira kwa vijana. Raila yeye ameenda kwa serikali, ameshiba, amepewa pesa. Ukiona akizungumza hivi, jua kwamba benki yake imewekwa mamilioni.
ya pesa. Ukisikia Raila Odinga akizungumza kwamba give us time, jua kwamba amesaini contract ya pesa zimeingia. Na ukisikia Raila Odinga ameanza kutoa press, ameanza kuita wanahabari na yuko ndani ya serikali lakini anavamia serikali, wakati huo ile contract ambayo alikuwa amesaini imeisha. Sasa hawa vijana ambao waliweza kuuawa, wao watapata fidia ipi? Familia zao zitapata fidia gani kipindi ambapo mtu ambaye walikuwa wanaandamania akuwe rais sasa hivi ameweza kuwa mtu wa mkono? Yeye ameshiba, amewekewa pesa pale zake zimejaa. Mzee akikohoa kidogo anawekewa, akiitisha maziwa anawekewa, ananyweshwa maziwa murusik, mpaka sasa hivi amejisahau kabisa, amejisahau, hakumbuki kwamba kuna vijana ambao walikuwa wanaandamana na yeye 2023 wakitaka kazi. Yeye ameingia kwa serikali, hawa vijana ambao walikuwa wanaandamana yeye hawana kazi. Kuna wale ambao hatukukuwa tunaandamana na Raila Odinga. Vijana wengine wameweza kumaliza chuo kikuu, wengine wameweza kumaliza colleges, ila hawana kazi. Badala ya Raila Odinga kuweza kuwatetea waweze kupata kazi, angalau tuweze kupunguza umaskini, anasema kwamba wapewe wakati. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kulingana na mimi, Raila Odinga amepewa pesa nyingi mpaka amejisahau na serikali. William Ruto ameweza kumpea Raila Odinga pesa nyingi, amemuongezea security, yani amempea maisha mengine mazuri sana, mpaka sasa hivi anaona wale ambao tunapinga serikali tunabweka bweka jinsi ambavyo amesema. Huyu ni Raila kweli? Wananchi wamekasirika jamani, na mimi sifichi, I can tell you the truth. Mimi sijawahi ficha mpenzi mtazamaji. Hii ni simu niko nayo, naweza nikakusomea comment mbili tatu ambazo zimeweza kutolewa hapa kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kunukuliwa akizungumza. Namba 1 hapa anasema hivi, anaitwa Mike Singer akasema kwamba langu jicho. Momanyi Geoffrey akasema kwamba this time round Kenyans will beat you pants down even with your Kasongo at the ballot. Mwingine akasema how I wish President William Ruto will give Baba government. Hakuna kitu kama hicho. Mwingine akasema kwamba mzee wa 40 years in politics and he has achieved nothing, so if you can't beat them then join them. Nasikia? Michael Mburu akasema kwamba someone tell Baba that one term is for William Ruto. He is no term himself. Tony Sep Mu akasema kwamba you have become a saint of all a sudden. Abdirizak Nur Mohamed akasema kwamba Kenyans will rise above division and work together to build a united and a prosperous nation. Our strength lies in our unity and shared vision for the future. Forward ever. Huyu akasema kwamba Raila Odinga tusonge mbele. Aya, John Mutua akasema kwamba do you think Kenyans will be there for you in 2027? Jack Wanjuki akasema kwamba Conman, observe table manners. Okay. Huyu amemwambia kwamba kwa sababu sasa hivi amewekewa chakula kingi kwenye meza, lazima aweze kuonyesha nidhamu kipindi ambapo watu wanakula. Kipindi ambapo watu wanakula hawapaswi kuzungumza, ndio hii anasema. James Maina akasema kwamba now Gachagua is the talk of everyone. One term MP and 2 years as a deputy president, 7 years in politics. He must be very smart when others have more than 40 years without achieving nothing. So anamwambia Raila Odinga, umekuwa kwenye siasa kwa miaka 40 lakini hakuna kitu ambacho umeweza kukileta. Kazi yako ni Gachagua, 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 Gachagua na kusema hivi Wakenya wanyamaze. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hii kauli ambayo Raila Odinga ameweza kuitoa?
Kulingana na mimi, Nilimpigia kura baba nikiwa na imani kwamba tutaunda serikali ambayo ni nzuri. Mimi sikupigia Raila Odinga kura aende kuwa mtu wa mkono. Hapana bana. Mimi wacha nisalie upinzani, wacha yeye aingie kwa serikali. Atakuja tu kunipata hapa nje. Sisi wacha tukao upande wa upinzani, yeye wacha aingie kwa serikali aendelee kukula vizuri, aendelee kunona. Akina Gaucho waendelee kukula vizuri. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.